Audio Jungle.
Vijana ajira sasa hivi kupitia umeme wa REA tunashukuru, wanajiajiri kama hivi, wanarusharusha nyimbo, wanabani CD na kufanya vitu vingine. Kwa uchumi kidogo unaongezeka kutoka hatua moja kwenda nyingine kupitia maendeleo ya umeme wa REA.
Tunashukuru serikali kwa kutuletea umeme wa REA vijijini. Umetusaidia kutupunguzia changamoto ambazo tulikuwa tukizipata Mpanda mjini, lakini sasa hivi huduma tunazipata hapa hapa baada ya serikali kutuletea umeme wa REA.
Umeme upo wa kutosha, friji tuna nini, maji baridi tunakunywa, sio kama zamani tulikuwa tunaenda hadi mjini, tukienda ndo tunakunywa maji baridi, lakini sasa hivi kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Nikinunua umeme wa 2000 na kisha natumia siku mbili, sio kama zamani nikisema mafuta hapo naweza nikatumia hata 10,000 na zaidi. Kwa sasa hivi kidogo imerahisisha, sio siri yani.
Changamoto tulizokuwa nazo kipindi cha nyuma, tulikuwa tunafanya kazi za mkono bila umeme. Changamoto ilikuwa kazi kumaliza, hatumalizi kazi kwa wakati, kazi ilikuwa ni ngumu kufanya.
Changamoto ya kwanza ambayo ilikuwepo kabla ya umeme, kwa mfano nakuta pikipiki ya mtu imekatika kwenye chassis pale, kutoka hapa mpaka Mpanda ukimgusa bodaboda nakwambia 25,000.
Changamoto yenye tulikuwa nayo hapa, tuna zahanati yetu hapa karibu. Kipindi tulikuwa hatuna umeme, tulikuwa na moto wa sola pale. Kuna muda betri zinakufa kabisa, hazina moto. Inabidi nesi katika huduma anatumia simu kuweka mdomoni ndio aweze kumhudumia mgonjwa. Lakini kwa sasa tumeshafunga umeme pale, taa zinawaka vizuri, huduma masaa 24 yanapatikana. Umeona? Lakini pia shuleni pia tulikuwa tunahangaika hivyo hivyo, wanafunzi mpaka wazazi watukutane waambiane sasa tunachanga hususani masuala ya sola ili tupate ili watoto wasome, lakini sasa hizi umeme upo.